Sasa kwa sababu naelewa TheSwitch tuna six pack.
Six pack, eh?
Ngoma sita kali.
Tuanzie sita, si ndio? Let's go Amina.
Unanielewa bana. Guys, are you ready for this? Are you ready for this?
Let it count.
Mpo tayari kukipokea chuma kipya kwenye TheSwitch? Mpo tayari kukipokea chuma kipya kwenye TheSwitch? Let's go.
Okay.
Yes.
Naanza kuhesabu. Tumeambiwa ni count, ndio kuhesabu.
Let's go. I need some energy right here.
Okay. 6, 5, 4, 3, 2,
Uh-huh. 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 3, 2,
1.
1. Boys and girls, ladies and gentlemen, hiki ndio chuma kipya kwenye TheSwitch. Live kupitia Wasafi Media. Hiki ndio chuma kipya ambacho leo tunakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye macho ya Tanzania. Don't play the music yet. Don't play the music a little bit. Hiki ndio chuma kipya ambacho nakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye TheSwitch. Makofi tafadhali, boys and girls, ladies and gentlemen. Yes, yes, yes. Yes. Hiki ndio chuma kipya ambacho nakitambulisha kwa mara ya kwanza kwenye TheSwitch kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, Wasafi Media. You already know we mean business, boys and girls, ladies and gentlemen. Chuma kimeingia na chuma mmekipokea, chuma ndio hiki hapa.
Yeah. Hebu njoo kwa mbele kidogo hapo kwa sababu watu kama yapeperuke yote.
Haya mapazia kama yote ya peperuke haya.
Sasa
Yote mbao.
kitu Omie, hebu njoo kwanza tumalizane hapa, afu baada ya hapo ndo mtatoka kwa kuliselelesha kidogo, au sio?
Tembei. Oi. Limeisha hilo. Ili tunateleza nalo hili.
Hii lazima mteleze nalo, au sio? Jamani, kitu ambacho ameweza kukisema kwamba ni kila mwezi watu wanateleza na teza.
Yes. Bana, huu nyama kabisa huu mwanangu.
Kila mwezi mtu anaondoka na chuma kama hii. Bana, sheri inatuhusu jamani, utaachaje kwa mfano?
Hatari kabisa. You already know this is TheSwitch right here.
Okay. So cha mwisho cha kuweza kuwakumbusha wasikilizaji wa 88.9 Wasafi FM kabla hujadondoka kitani kidogo hapo nje kuweza kuwaonyesha
Yeah. Yes, Mbaba, nadhani tunaendelea na zoezi. Team ya TheSwitch inabidi ije na yenyewe iko full hapa na barakoa na t-shirt izunguke iko chuma ambacho tumesema leo tuna kitambulisho kwa mara ya kwanza kwa Watanzania.
ije yote. Yeah.
Mchongo ni kwamba TheSwitch ndio show kali ya kijanja ambayo inasikilizwa na vijana na ndio show ambayo inaongoza kwa burudani Tanzania, lakini pia show hii imekuwa ina mambo mengi ambayo inakuwa inawaburudisha vijana, inawaelimisha, lakini pia kuwapa michongo mbalimbali. Sasa team ya TheSwitch inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana. Oye, napotea hivi. Inakuja na moja, oye. Inakuja na moja kati ya kampeni kubwa sana ambapo kampeni hii inahusika kwenye Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM 88.9, Wasafi TV pamoja na YouTube Wasafi Media. Kampeni hii hapa itaenda kwa mwezi mzima, lakini pia itahusisha zaidi vijana wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana wako wapi wale? Twende faster. Na ni wa Tanzania of course. Exa, tuko vizuri. Oh yeah. Oya, washikie madogo basi faster tumalize, tusikae muda mrefu sana. Yes, kipindi cha TheSwitch kama nilivyoeleza, kipindi ambacho kinahusu kabisa vijana, kinakuja na kampeni kubwa. Kampeni hii itaenda kwa mwezi mzima na ambapo hii kampeni itawalenga zaidi vijana wa Kitanzania wenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Vijana hawa ni wapenda burudani, vijana hawa ni wachakarikaji, vijana hawa ni vijana wenye ndoto. Tunaelewa kila kijana ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Tunaelewa kila kijana kuna maisha fulani hivi anatamani. So kupitia TheSwitch tunampa booster, tunamboost, tunambadilishia maisha moja kwa moja. Sio tu utatusikiliza alafu utasikiliza muziki utapata burudani. Hell na. Utatusikiliza, tutakupa burudani, lakini pia tutakuinua kimaisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kupitia vitu ambavyo tunavisema kwenye kipindi, lakini pia maisha yako ya moja kwa moja. Sasa TheSwitch tunakuja na kampeni. Kampeni hii naomba niitambulishe kwenu kwa mara ya kwanza, mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, kampeni hii inaitwa Teleza na Teza.
Na
I need some music right there. I need some music right there.
inaitwaje kampeni?
Sawa, kwa ambao hawajanisoma bwana Exa, dakika moja tena. Kampeni hii ni Teleza na Teza. Kampeni hii kama nilivyoeleza itaenda kwa mwezi mzima. Ni shindano la kushinda gari mpya aina ya Altezza ambayo imesajiliwa kwa jina lako wewe ambaye utakuwa unatusikiliza kupitia Wasafi FM 88.9, wewe ambaye utakuwa unatuangalia kupitia Wasafi TV na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Rahisi sana, kutakuwa kuna maswali ambayo yanaulizwa kupitia vipindi mbalimbali vya Wasafi Media kwenye radio, ambapo wewe huwezi jua swali litatoka kipindi gani. Swali hilo linahusiana na vipindi vyetu vya Wasafi Media. Swali hilo linahusiana na vitu ambavyo vinafanyika kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi Media. Huwezi jua Zembwela ataongea nini, huwezi jua Maulid Kitenge ataongea nini, huwezi jua Dida ataongea nini au TheSwitch wataongea nini. Wewe cha kufanya ni kusikiliza redio, ni kufuatilia Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku, na utapiga simu kwenye kipindi cha TheSwitch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia swali utaingia kwenye draw ya kuteleza na Teza. Ukiwa na umri wa miaka 18 hadi 30, moja kwa moja utakuwa umeshaingia kwenye draw, na ukiwa Mtanzania utaenda kwenye hatua ya mwisho ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Altezza ambayo imesajiliwa kwa jina lako. Gari hii ni gari kali sana, na gari hii itakuwa inaonekana huko mtaani, mastaa mbalimbali utakuwa unatembea nayo. Kwa hiyo ukikutana nayo, lipige picha hilo Altezza, liposti Instagram, alafu weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag Teleza na Teza. Zile posti kali zitakuwa zinapata repost, lakini pia utakuwa unapiga simu kwenye kipindi cha TheSwitch. Ukipatia swali vizuri unaingia kwenye draw ya fainali ya kushinda gari mpya aina ya Altezza, Teleza na Teza, na hii ni kwa mwezi mzima. Kuanzia leo hii fuatilia sana vipindi vya Wasafi Media kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Kama nilivyosema, huwezi jua swali litatoka kipindi gani na linahusiana na nini. Wale ambao watakaopatia, tutatafuta washiriki ambao wataenda kwenye fainali ya kwenda kuteleza na Teza, ya kwenda kushinda Altezza. So cha kufanya ni kuendelea tu kusikiliza Wasafi Media mara kwa mara, lakini cha msingi uwe Mtanzania kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30. Nadhani sasa ni muda sahihi wa kuionyesha Teza yenyewe ikiwa imebrandiwa na washikaji wanaitwa Rider, ambao jamani wanyama sana, wanatafuta sifa sana kwenye kuupgrade magari, kwenye kubrand magari. Hata ukiwacheki Instagram Rider utaona unyama wao wanaofanya. So nadhani ni muda sasa hivi DJ nipate ngoma, nipate mziki, lakini pia wale washikaji ambao wanahusika na mambo ya kulifunua hili ili kwa ajili ya kwenda kulipeleka kwa Watanzania, nadhani muda ndio huu hapa. So Watanzania wote na waandishi wa habari, kile chuma ambacho mlikuwa mnakisubiria kwa hamu kubwa, chuma chenyewe ndo hiki hapa, na chuma kimeingia. Teleza na Teza. Wewe cha kufanya ni kusikiliza tu Wasafi FM 88.9 na pia kuangalia Wasafi TV na kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Ukiwa kijana mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 30, Mtanzania mjanja, Mnyamwezi, huwezi jua swali kutoka kipindi gani. Tunakuja kubadilisha maisha yako yote. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi, Exa cut the music. Tunaelewa ndoto ya vijana wengi ni kumiliki magari yao ya ndoto yao, Na Altezza ni moja kati ya gari ambayo kila kijana utasikia stori zake huko mtaani wanaizungumzia. Kila kijana anaizungumzia Altezza kama gari ya ndoto yake. So the Switch inakuja kubadilisha maisha yako kijana kabisa. Hakuna tena zile lifti zile za kutoswa, hakuna tena sijui daladala nyingi and stuff like that. Teza hii hapa iko branded kinyamwezi kabisa kizazi. Rider wametafuta sifa sana, wameua sana, rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM 88.9. Huwezi jua swali litoka kipindi cha asubuhi, inaweza katoka kipindi cha mchana, jioni, usiku, vyovyote vile. Huwezi jua Dida atauliza nini, huwezi jua David atauliza nini, Zembwela atauliza nini, Maulid Kitenge ataongea nini, na huwezi jua The Switch watasema nini. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii, tusikilize kwenye Wasafi FM 88.9 pamoja na kutuangalia kwenye Wasafi TV.
Omie. Hapa bwana watu wanasema inawezekana hii hamna engine.
Sawa.
Inawezekana wanasema hamna engine. Hebu litekenye kidogo tujue kwamba engine ipo, gari engine mjomba.
Haina noma. Bana, funguo hii hapa. Hii funguo hii kuna kijana mmoja ataondoka nayo.
Wagwan.
Hii funguo sio ya kwetu, sio ya The Switch. By the way, namba ambayo itakuwa ikisoma hapa ni namba ambayo itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Na ndio maana sasa hivi haina namba hapa. Haijaandikwa MVP, haina Lil Ommy wala nini. Sio ya kwangu hii. Hii ni ya vijana wote ambao wanafuatilia Wasafi Media. So mshindi atakabidhiwa gari yake, na atakapokuwa amekabidhiwa gari yake itakuwa imesajiliwa kwa jina lake. Nadhani hapo tumesomana ya.
Zama ndani baba tujisikie.
Sasa haya madude haya si ungechezesha haya Unanielewa bwana? Naweza nikaenda nalo hata nje hapo. Bana mimi ndo wa kwanza hili bana. Grrrr. Bana kama linanukia hivi bana Raida, umeweka maperfume gani humu ndani?
Naona bwana Omari. Naona bwana Omari unakata utepe wa Altezza.
Ah, dunia. This is the Switch baby. By the way bana, Altezza ni moja kati ya gari ambayo ilishawahi kuwa pia gari ya ndoto yangu. Bana. Wewe fungua milango nani Ray Wanyamwezi. Ray
Shushe kioo kidogo tuwaone.
Omi. Omi. Bwana Omi.
Cut the music kidogo basi.
Omari.
Yeah.
Wewe umemiliki Altezza, mimi nimemiliki Altezza. Lakini Altezza hii baba.
Ai unyama.
Hii hapa kizazi.
Kwanza umeangalia kirungu chake. Sasa kwanza bana sijaiwasha, nasikia pupu la hatari humu ndani.
Hii kwanza kitu kinanukia upo.
AC. Raida katafuta sifa sana humu ndani. Bana tutekenye kwanza hii mashine, au sio bana?
Mno. Hey, washa, washa, washa. You already know, right? You already know.
Bwana Omie, Omie.
Oi.
Mimi ngoja nipeleke mic kwenye nani bwana?
Kwenye cut the music.
Kwenye mafla. Hebu puliza mwanangu. Asante tena. Kidogo tena. Bwana. Hebu nikumbushe na mimi nicheze hii kitu.
Bado.
Nikumbushe jinsi ya kuweza kuipata Teza.
Bana, jinsi ya kuipata Iteza ni rahisi sana. Sikiliza Wasafi FM muda wote kuanzia asubuhi, mchana, jioni, usiku. Huwezi jua swali litoka kwa Zembwela, kwa Maulid Kitenge, kwa Dida, kwa Charles, kwa Salma Dakota, kwa David au kwa Idris Kitaa. Huwezi jua swali litatoka wapi. Swali litaulizwa kwenye The Switch saa 8 kamili mchana. Mtu ambaye atakayepatia hili swali ndio ataingia kwenye draw ya finali ambapo atateleza na Teza mwisho wa mwezi. Na by the way, sio mwezi huu tu, itakuwa ni kila mwisho wa mwezi kijana mmoja atateleza na Teza. Nikanyage
Kanyaga.
bana, chuma ndio hiki hapa kimeingia. Hiki chuma inabidi kama tupige nacho kidogo, kama tutapata njia hapo, ngoja niwashie haya madude haya, macho.
Bwana Omie.
Macho mengi. Wanaweza wakasema kutoka mkononi kwa mtu. Ni gari ambayo imetoka showroom, gari mpya kabisa. Rider amehusika na maunyama ya kuibrand, kuipimp na vitu vya namna hiyo. Na ukiwacheki Rider unaojua unyama wao, wana upgrade gari yoyote ile kali ya kizazi.
Sinza pale.
Altezza hii itakuwa inaonekana mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Leo analo sijui Zembwela, kesho analo Kitenge, kesho kutwa sijui analo Mbaba. Watangazaji wote wa Wasafi Media watakuwa wanapiga nalo misele. Ukikutana nalo, lipige picha, posti Insta, weka hashtag Teleza na Teza, tag Wasafi FM, tag Wasafi TV, tag @TelezaNaTeza. Hiyo itakurahisishia wewe kuanza kuwa mmoja kati ya watu ambao unaikaribia ile draw ya finali. Lakini kingine, ukisikiliza vipindi vyetu kuanzia asubuhi, mchana, usiku, jioni, kuna maswali yatakuwa yanaulizwa kwenye The Switch saa 8 mchana hadi saa 11 jioni. Ukipatia maswali rahisi sana, unaingia kwenye draw ya finali.
Yeah.
Unanipata eh?
Lakini kama hiyo haitoshi, kuna habari njema. Unajua jua linapokuwa linachomoza tunakuwa tunaianza siku. So kutoka show ya asubuhi Good Morning pia kuna habari njema. Pia kwenye Mashamsham kuna habari njema. Pamoja na Sports Arena kuna habari njema. Naomba niikaribishe pia sasa hivi timu ya asubuhi na wenyewe kuja kutudokeza kuna kitu gani ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia Wasafi Media. Hakuna dogo.
Alafu unajua pale mwanzoni mafolda kama yalipotea hivi. Eh bwana, First Lady Salma, njoo nikuhug kidogo bwana da.
Haujafunga?
Na Devi, bibi
Sijui, mimi nasema tu.
basi sawa. Atakuwa First Lady.
Ambayo hiyo wiki ya mwisho itakuwa ina hilo zoezi huenda kwa siku 2 au hata kwa siku 3 ambazo tumeshajiwekea sisi muda wa ziada in case tukikosa tayari tulishaweka na plan B. Kwa hiyo wiki ya mwisho kama unavyoelewa, wiki itakuwa na siku 5 kwa upande wetu sisi kwenye media, kwa maana ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa maana Jumatatu pale mpaka Jumanne hilo zoezi litaweza kalishakamilika. Ina maana watu 10 labda Jumatatu, watu 10 Jumanne, ili hawa na wenyewe waweze kuja kujiandaa. Lakini kama nilivyosema, wakifuatilia vizuri vipindi na radio na nini, huwezi jua swali linaweza ikaulizwa likawa limetokana na wiki ya kwanza, inaweza kaulizwa wiki ya pili, au inaweza kaulizwa wiki hiyo hiyo ambapo au washiriki wanatafutwa. Kwa hiyo ni lazima watu tuwape muda wa kuweza kutosha ili waweze kuzifuatilia vizuri hizo alama, waweze kufuatilia kweli vizuri radio, kwa sababu huwezi leo hii mimi nikikuuliza hapa swali asubuhi wamecheza wimbo gani huwezi kuniambia. Kwa lazima nikupe muda ujiandae. Kwa tumetoa muda wa kama wiki 2 za watu kusikiliza, watu kufuatilia ili wajue maswali yanaweza yakawa yanatokana na nini. Kwa hiyo lengo ni mtu ashinde, lengo ni mtu ateleze na teza, na ndio maana hatujataka kuja kuulizana kwa ghafla. Yeah. Nadhani kizazi, au sio? So mimi nawashukuru waandishi wote wa habari kwa kuja, kwa muda wenu na kazi nzuri ambayo mnaifanya kupeleka ujumbe kwa jamii, kwa Watanzania. Of course mnafanya kazi nzuri sana, big up. Na of course tupo katika industry moja, lakini pia na nyie kwa sababu sio wafanyakazi wa Wasafi, labda mnaweza mkawa mna ndoto za baadaye kuja kujoin Wasafi, na nyie mnaweza mkashiriki, mnaweza mkajipiga picha na hili Teza hapa, mkaposti, mkaweka hashtag Teleza na Teza, mkatag Wasafi FM, Wasafi TV, mkatag pia Teleza na Teza. Huwezi jua, ukafuatilia vizuri vipindi vya Wasafi na you never know bana. Mwisho wa siku ukaja ukateleza na gari ya ndoto yako Altezza brand new, imekuwa pimped kabisa kinyamwezi na rider.
Okay.
Nadhani ni hayo tu, au sio?
Haina noma, the MVP.
Shukran sana. You already know.
Eh bwana, wa TZ najua sasa hivi.
Muda wa kuteleza tungepata kinjia hapa.
Haina noma, tunaomba kinjia kidogo na pia niweze kujuza tu wewe mtazamaji wa Wasafi TV unasikiliza 88.9 Wasafi FM ni kwamba watu wengi mlikuwa mnajua kwamba yawezekana leo ni watangazaji wapya, lakini chuma iki hapa Teleza na Teza.
Chance the Rapper.
Nikwambie tu kwamba ndani ya wiki mbili hizi kupitia 88.9 Wasafi FM kuna vyuma vingine.